Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tukiwa tupo ndani ya mwendelezo wa kitabu wa marisala Ihdhar min alqimari bikulli suwarihi, tupo katika nukta isemayo faminha, maana katika nukta inayoelezea madhara ya kamari na yale matendo ya kishaitani na ramli na masanamu na pombe. Faminha, katika hayo, annaha rijisun. Jambo la mwanzo ni kwamba hicho kitu au hayo mambo ambayo yameelezewa ni rijis, ay najisun khabathun, maana wa in lam takun najisatan hissan wal umuru al khabithatu mimma yanbaghi ijtinabuha wa adamu at-tadannus bi awdariha. Anasema shekhe, ay najisun khabathun, kwa maana kwamba ni najis na ni uchafu, maanan, kwa maana hiyo. Wa illam takun najisatan hissa, hata kama haitokuwa ni najis ile hisi, kwa maana kwamba ile najis kihisi hivi ukiangalia waiona hii najis kabisa, huu ni uchafu. Kama itakuwa huioni hivyo, basi ina maana haitoki kwenye maana ya kwamba ni najis kwenye upande wa kimaana, hata kama si kwenye upande wa kihisi. Wal umuru alkhabithatu mimma yanbaghi ijtinabuha, na mambo yaliyokuwa machafu ni katika mambo ambayo yapasa kujiepusha nayo. Wa adamu atadannusi biawdariha, na kuto kujichafua kwa madhara yake vitu hivyo. Wa minha annaha min amali shaitan, na katika hayo ni kwamba jambo hilo ni katika matendo ya shaitan, hayo ni katika matendo ya shaitan. Alladhi, shaitani ambaye huwa a'dal a'da'i lil insani, ndiye adui aliyekuwa mkubwa, ndiye adui wa maadui kwa wanadamu. Wa min alma'lumi, na katika yenye kujulikana, anna aladuwa yuhdharu minhu, kwamba adui wanachukuliwa tahadhari kutokamana na yeye. Hilo lenye kujulikana kwamba adui watu huchukua tahadhari kutokamana na yeye. Watuhdharu maswayiduhu wa a'maluhu, na hutahadhariwa ile mitego yake na matendo yake, hususan al-a'mal allati ya'maluha liyuqi'a fiha aduwahu, hasa hasa yale matendo ambayo yeye huyafanya ya sheitani kwa lengo la kumtia ndani yake adui wake. Fa innaha fiha halakuhu, kwa sababu hayo matendo kuna ndani yake maangamivu ya huyo adui yake. Adui wa sheitani nani? Mwanadamu. Kwa hiyo ule adui wa mwanadamu ni sheitani, na sheitani ni adui wa mwanadamu, kama ilivyokuwa hilo ni maarufu kwa ayati mbalimbali. Kwa hiyo shekhe akasema falhazmu kullu alhazmi albu'du an amali aladuwi almubin walhadharu minha, kwa maana kwamba mtu awe na maazimio na makusudio yaliyokuwa makubwa, awe na makusudio yaliyokuwa makubwa, kila namna ya kuwa na makusudio kwa kujiweka mbali na matendo ya adui. Walhadharu minha, na kutahadhari kutokana na matendo hayo. Walkhawfu min alwuqu'i fiha, na kuhofia kutokamana na kuingia ndani yake. Wa minha, na katika hayo, annahu la yumkinu alfalahu lilabdi illa bijtinabiha, ni kwamba akiwa shekha anaendelea kutaja madhara ya vitu hivyo, kuwa haiwezekani kwa mja yeye kupata kufaulu na kufanikiwa isipokuwa kwa kujiepusha na mambo hayo. Fa innal falaha huwa alfawzu bilmatlubi almahbubi, kwa sababu kufaulu ni kufanikiwa kwa kukitafuta au kwa kukitaka na kukitafuta kile ambacho kinapendwa, Kukitafuta kinachopendwa. Wanajatu min almarhubi, Na kuepuka kutokamana na chenye kuhofiwa, na kuepuka na kujiepusha kutokamana na kinachohofiwa. Wa hadhihi al-umuru mani'atun min al-falahi wa muwaqqi'atun lahu, vitu hivi ni vyenye kuzuia kutokamana na mtu kufaulu, na ni vyenye kumuingiza mtu kwa huyo sheitani, akawa yeye si mwenye kuepukana naye. Wa minha, na katika madhara yake, anna hadhihi, kwamba matendo haya, mujibatul liladawati, ni yenye kuwajibisha uadui. Matendo haya ni yenye kuwajibisha uadui, walbaghdha, na chuki, baina nnasi, baina ya watu. Washaitanu harisun ala bathiha, na shaitani yeye ni mwenye pupa kunako suala zima la kuzieneza hizo chuki baina ya watu. Shaitani yeye ni mwenye pupa juu ya suala zima la kuzieneza hizo chuki kwa watu, hususan hasa hasa alkhamra walmaisir, pombe na kamari, liyuqia baina almu'minina aladawata walbaghdhaa, ili ayeke ama aingize baina ya Waislamu, baina ya waumini uadui na chuki. Fa inna fil khamri, anasema kwa sababu kuna katika pombe minin ghilabi alaqli wa dhahabi hijahu, anasema kuna kule kugeuka ile akili ile na kuondoka kifunikio cha akili, kizuizi cha akili ile kwa salama. Ma yad'u ila albaghdai, kuna yale ambayo yanaita kwenye chuki, bainahu wa baina ikhwanihi almu'minin, baina ya huyo mwanadamu na baina ya ndugu zake waumini, hususan hasa hasa idha iqtarana bidhalika min as-sibabi ma huwa min lawazimi sharibil khamri, itakapofungamana na hayo yale ambayo ni katika matusi, mambo ambayo ni katika vyenye kulazimu kwa yule mwenye kunywa pombe. Hayo ni mambo ya kawaida kwa mwenye kunywa pombe, ni ya kawaida sana kutukana, jambo simple kabisa. Anaweza akamtukana ahabu nnas ilayhi wala yubali, akamtukana mtu ambaye anampenda zaidi kwake yeye na wala asijali. Fa innahu rubbama awsala ila alqatl, sababu huenda hiyo pombe ikampelekea mtu kwenye kuua. Wama fil maisir min ghalabati ahadihima lil akhar, na yale ambayo yapo ndani ya pombe kunako kumshinda mmoja kumshinda mwingine. Wa akhdhi malihi alkathir, na kuchukua mali yake nyingi. Fi ghairi muqabalatin ma huwa min akbar alasbabi liladawati walbaghdai, katika kuchukua kuikabili ile mali yake, ina maana kwenye kuichukua mali yake nyingi pasi na shamkabala wote. Ma huwa min akbar alasbabi, hayo ni katika mambo ambayo ni sababu kubwa liladawati walbaghdha, ya uadui na chuki. Mtu akakuchukulia mali yako hutompenda. Kwa hiyo hali ndio itakuwa ipo hivyo kwa watu. Wa minha anna hadhihi alashya'a tasuddu alqalba wa yathba'uhu albadanu an dhikri llahi wa anis salati alladhaini khuliqa lahuma al'abdu wa bihima sa'adatuhu. Anasema Sheikh, na katika mambo ambayo yafungamana madhara ya pombe na kamari, kwamba hakika ya vitu hivi vinauzuia moyo na moyo wafuatwa na kiwiliwili kutokamana na kuswali, kadhalika kuswali ambako na kuswali ambako na kumtaja Allah ambako, ina maana kwamba kwa mzuia mtu kutokamana na kuswali na kumtaja Allah, kuswali ambako na kumtaja Allah ambako, khuliqa lahum alabdu, ameumbwa mwanadamu kwa ajili ya viwili hivyo. Wabihima saadatuhu, na kwenye viwili hivyo ndiyo kuna utukufu wake. Falkhamru walmaisiru yasuddanihi an dhalika a'dhama saddin, pombe na kamari humzuia yeye kutoka maana hivyo, kumzuia kuliko kuwa kukubwa. Wayashtaghilu qalbuhu wa yadhhalu lubbuhu fi lishtighali bihima, na hushughulika moyo wake na huondoka akili yake kwa kushughulikia viwili hivyo.
Hatta yamdi alayhi muddatun tawilatun wa huwa la yadri aina huwa, mpaka afikia hatua wapita kwake yeye muda uliokuwa mrefu na hali ya kuwa yeye hajui yuko wapi, yani yeye yuko wapi hajielewi kabisa. Sara jahilan ahmaqa safihan. Fa ayu ma'siyatin a'zamu wa aqbahu min ma'siyatin tudannisu sahibaha, ni maasiya gani basi yaliyokuwa makubwa na yaliyokuwa mabaya kuliko maasi ambayo humchafua mwenyewe. Watajaluhu min ahli alkhubthi, na humjalia yeye kwamba ni katika watu wa uchafu. Watuqi'uhu fi a'mali shaitani wa shibakihi, na humwingiza yeye katika matendo ya shaitani na mitego yake. Fayanqadu lahu kama tanqadu albahimatu dhalilatu lira'iha, basi akawa ni mwenye kumfata shaitani kama ambavyo humfata mnyama dhalili mchungaji wake. Subhanallah. Haya ndio madhara ya vitu vilivyokuwa ni haramu. Na wewe chukua kaida Muislamu kuwa hakuna jambo lolote ambalo sheria ya Kiislamu imelikataza jambo hilo isipokuwa kuna madhara ambayo mallahu bihi alim, madhara makubwa, mtihani sana. Watahulu baina al-abdi wa baina falahihi, na maasi hayo yatenganisha baina ya mja na baina ya kufaulu kwake, kutenganisha kabisa. Watahulu ay watufarriqu, hufarikisha kabisa. Watuqi'u al-adawata wal-baghdha'a baina al-mu'minin, na hutia na kuweka uadui na chuki baina ya waumini. Watasuddu an dhikrillahi wa anis salah, na kumzuia mtu kutokamana na kumtaja Allah na kutokamana na kuswali. Je, kuna maasi yaliyokuwa mabaya zaidi ya hayo? Fahal fawqa hadhihi almafasid shay'un akbaru minha, je, kuna juu ya mafsadi haya, maharibifu haya, kitu kilichokuwa kikubwa zaidi yake? Aljawabu la, hakuna. Walihadha arada ta'ala ala al-uquli as-salimati an-nahya anha ardan biqawlihi, kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi akadhihirisha kwa zile akili zilizokuwa salama katazo kutokana na mambo hayo, kulidhihirisha, ina maana akaliweka wazi. Biqaulihi, kwa kauli yake Allah aliposema fahal antum muntahun, kwa maana intahu, komekeni. Lianna alaqila, kwa sababu mwenye akili, idha nadhara ila ba'dhi tilka almafasidi inzajara anha, atakapotazama kwenye baadhi ya hayo mafsada, maharibifu na mambo yaliyokuwa na madhara, basi atakomeka nayo. Wakaffat nafsuhu, na nafsi yake itajizuia. Walam yahtaj ila wa'dhin kathirin wala zajrin balighin, na wala hatohitajia yeye kuwaidhiwa sana wala kukemewa kuliko kuwa kukubwa. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala msile mali zenu baina yenu nyinyi kwa batil, msile mali zenu baina yenu nyinyi kwa batil, kwa maana kwa dhulma, kwa isiyokuwa haki. Watudelu biha ila alhukami litakulu fariqa, na kisha mkenda nyinyi mkazijulisha hizo mali mlizochukua kwa dhulma kwa mahakim, ili mule fungu min amwali nnasi, katika mali za watu, bil ithmi, kwa dhulma. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Na maana ushadhulumu, alafu wewe ndo wawahi kwa kiongozi, uenda kujiwekea kambi sasa, kujiwekea uzio ama fensi, hii dhulma. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, ay la ya'kul ba'dukum mala ba'din bil batil, kwa maana asile mmoja wenu baadhi yenu nyinyi, kwa maana ay la ya'kul ba'dukum mala ba'din bil batil, wasile baadhi yenu mali za wengine, mali za baadhi ya wengine kwa batil, ay min ghairi alwajhi alladhi abahahu Allah, kwa maana kinyume na ule mfumo ambao kauhalalisha Allah, watu wasile kwa mfumo uliokuwa sio ule ambaye Allah kauhalalisha. Wa aslu albatili ash-shay'u adh-dhahibu, na asli ya batil ni kitu ambacho ni adh-dhahib, kilichokuwa kimeondoka, ndiyo batil, kilichoondoka ndani ya usawa. Wal aklu bil batili anwa'un, na kula mali kwa batil kuna sampuli nyingi. Qad yakunu bi tariqi al-ghasbi wan nahbi, huenda ikawa ni kwa njia ya kupora na kuchukua kwa nguvu. Waqad yakunu bi tariqi al-lahwi, na huenda ni kwa Njia ya lahu, wachukua mali za watu kwa njia ya mambo ya kipuuzi puuzi tu. Kalqimari wa ujrati almughanni wa nahwihima, kama kamari au kuwaajiri, kuwakodi wale wenye kuimba na mfano wasiokuwa wawili hao au visivyokuwa viwili hivyo. Waqad yakunu bitariqi rishwati wal khiyana, na huenda ikawa ni kwa njia ya rushwa ama khiana. Watudelu biha ila alhukami, ikawa nyinyi mwazijulisha hizo mali kwa hukam, ay tulqu umura tilka alamwali bainakum wa baina arbabiha ila alhukami, ikawa nyinyi mwapeleka mambo ya hizo mali baina yenu na baina ya wenyewe hizo mali kwa viongozi. Wa aslu alidlai irsalu dalwi, na asli ya alidla ni kutuma mtu ndoo. Wa ilqauhu fil bi'ri, na kuitupa kwenye kisima. Yuqalu adla dalwahu idha arsalahu, husemwa adla dalwahu kwa maana pale ambapo atakapoiachilia hiyo ndoo. Wadalahu yadluhu idha akhrajahu, kwa maana husemwa dalahu au yadluhu pale ambapo ataitoa hiyo ndoo, idha akhrajahu, atakapoitoa. Sasa qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, hadha fi rajuli yakunu alayhi malun wa laysa alayhi bayina, hili lipo kwa mtu ambaye anakuwa kuna juu yake mali na hana yeye ubainifu. Fayajhadu almala wa yukhasimu fihi ila alhakim wa huwa ya'rifu anna alhaqqa alayhi, ikawa anapinga ile mali na anazozana kuhusu mali hiyo na anakwenda kwenye hilo kwa kiongozi hakim, na hali ya kuwa anajua kwamba haki ipo kwa asiyekuwa yeye. Wa innahu athima biman'ihi, na kwamba yeye kapata madhambi kwa kuizuia kwake. Qala Mujahidun fi hadhihi alaya la tukhasim wa anta dhalim, amesema Mujahid katika aya hii, Allah amrehemu, usizozane na hali ya kuwa wewe ni mwenye kudhulumu. Qawluhu litakulu fariqan, fariqan kwa maana ya taifa, kikundi, min amwali nnasi bilithmi ay bidhulmi, kwa maana kwa dhulma. Waqala Ibn Abbas bilyamini alkadhibati yaqta'u biha mala akhihi, kwa maana kwa viapo vya uongo. Amesema Ibn Abbas maksudi yake ni viapo vya uongo ambavyo hukata kupitia viapo hivyo mali ya ndugu yake. Wa antum ta'lamun annakum mubtilun, hali ya kuwa nyinyi mwajua kwamba nyinyi mmelifanya hilo kwa batil. Waqad naha rabbuna jalla wa ala anil maisir fi kitabihi wa hadhara minhu, na hakika amekataza Mola wetu kwenye kitabu chake kutokamana na kamari, na akaitahadharisha kutokamana hiyo kamari, akatahadharisha watu kutokamana na kamari. Kadhalika naha anhu nabiyuna sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi wa rahaba anhu, na kwa ajili hiyo hiyo kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutokamana hayo kwenye sunna zake na akashukiza watu kutokamana na mambo hayo ya kamari. Akakataza watu kutokamana na kamari. Kwa hiyo yote hayo yametajwa. Fa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, hadithi yenyewe kutoka kwa sahaba Amr ibn al-As, Allah amridhie, anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam, kwamba nabii wa Allah sana salamu zimwendee juu yake, naha anil khamri wal maisiri wal qubati wal ghubaira, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kutokamana na pombe na kamari. Al-quba, wanachuoni wametofautiana kwa maana nyingi kwenye neno al-quba, lakini katika maana hizo ni watu kupiga mbinja, kupiga mbinja. Wamesema hivyo ni mbinja, wengine wakasema ni ngoma. Kwa maana hizi ni alatul maazif, alatul maazif, ngoma. Hizo ni ngoma kwa lugha fupi, zikikithiri ngoma, at-tablu ngoma, na kadhalika. Walghubaira, na alghubairani watu kupiga kwa mfumo ambao walikuwa wakicheza ama mchezo ama mipigo ambao walikuwa wakifanya sana sana Wahabeshi, mipigo ile. Kwa hiyo kwa mfumo kama ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza watu wasifanye, kwa ni haramu, na hadithi ikawa ni ndefu na kuna maelezo mengi kuhusu hilo. Waqala, na amesema, kullu muskirin haramu, kila chenye kulewesha ni haramu. Akhrajahu Ahmad, amepokea hadithi ya Imam Ahmad Wa Abu Daud, na kaisahihisha alimamu Al-Albani. Asabqu la yajuzu illa fil jihadi wa ma yu'inu al jihadi, kule kushindana kufanya musabaka hakufai isipokuwa kwa mambo ya jihadi au yenye kusaidia juu ya jihadi, kwenye jihadi au kwenye mambo ambayo kusaidia jihadi. Na maana musabaka haifai isipokuwa kwenye vitu hivyo. Walidhalika jaa fil hadithi la sabaqa, na yafaa kusoma bifathi lbai au bisukuniha, la sabqa au la sabaqa illa fi khuffin au naslin au hafirin. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad min hadithi Abi Huraira. Mtume alipotaja khuffun, hii ni kwato ya ngamia, lakini makusudio yake ni ngamia mwenyewe, isipokuwa kwenye ngamia au naslin au vyembe vile mikuki au mishale ile au hafir. Na hii hafir ni kwato ya farasi, ila kukusudiwa farasi mwenyewe, kwa maana isipokuwa kwenye hivi. Na baadhi ya wanachuoni wakaleta ijtihadati zao kwamba na yale yote ambayo yataingia ndani ya kusaidia dini, kufanya misabaka wakati ya mpaka misabakati ya Qur'ani kwenye hilo, ila kwenye upande wa uhalisia kama inawezekana mtu kujiepusha moja kwa moja ni aula zaidi kuliko kuingia kwenye masala ya shubuhati. Sababu faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.